Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, siku tulivu kweli kweli, na mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba kuelekea katika mchezo wa kesho, dulu ya lala salama, mchezo wa mwisho kwa wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya tarehe 25 kwenda kucheza dabi na kutamatisha kabisa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na hatimaye kumfahamu nani ni bingwa kati ya Yanga ama Simba, tofauti ya alama moja. Kesho mnyama anaenda kucheza dhidi ya Kagera, lakini asubuhi ya leo Young Africans amepanda boti kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenda kucheza mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Mchungaji salama?
Aise, tunamshukuru Mungu sana. Kwanza tumekumisi siku nyingi hatujakuona.
Nimefika sasa.
Watu wanadai tu ulikuwa nje ya nchi. Mimi nikamwambia bwana kama kaondoka hata kutoa taarifa. Dubai.
Nimeenda Dubai.
Sio umeenda Dubai. Alafu unatuficha bwana.
Nipo bwana.
Ila tulikuwa na airport. Mimi nikasema huyu mtu atakwenda Dubai au anaenda China kwenye biashara zake. Ila tunamshukuru Mungu kwa yote.
Hatulalamiki.
Ya, tunamshukuru Mungu sana. Maana tunakaribia sasa kumaliza ligi.
Ndio.
Kesho kwa mechi za nyumbani tunaenda kuagana. Mechi ambazo za nyumbani, sisi tunajua tuna mechi za nyumbani za ugenini.
Ndio.
Mechi ya kesho tunaenda kuagana, wachezaji wetu tunaenda kuwaaga kwamba tumemaliza salama. Tunamshukuru Mungu kwa hapo tulipofikia. Kinachofuata next, dabi ya taji matano. Sisi hatuwezi kufanana na Yanga. Sisi ni wastaarabu. Siwezekani tuseme eti hatuchezi. Yanga ndo wanasema hatuchezi, lakini sisi tunasema tutacheza. Sisi hata siku moja utofautishe Simba na Yanga, wana utofauti mkubwa. Simba ni timu ya wastaarabu, Yanga ni timu ya propaganda. Kama Yanga ni timu ya propaganda, sisi hata siku moja hatuwezi kuwafuata kama wanavyotaka wao. Kwamba eti tarehe inapangwa kama hii tuseme na sisi hatuchezi. Lakini sio kwamba tunahalalisha kwamba sisi kwa sababu tunacheza kwamba hakuna matatizo yaliyotokea. Kuna tatizo kubwa sana tarehe 15. Ambayo tarehe 15 ukiulizwa sababu za msingi kwa nini hatukucheza, hakuna sababu za msingi. Lakini sisi tumeheshimu mamlaka ambayo imesema tarehe 25 tucheze bodi ya ligi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa na Yanga tu tunashinda kama watoto sasa. Kwamba sisi kwa sababu tarehe 15 hatukucheza, basi na sisi tarehe 25 hatuchezi tupe sababu. Sasa itakuwa hiyo mpaka lini? Kwa sababu Yanga ikipangwa nyingine Yanga atacheza. Kujua Yanga ni timu ya ajabu ambayo baada ya kuleta uhuru ingebidi ivunjwe, waanzishe kitu kingine. Kwa sababu hakuivunja ndo madhara unayoyaona mpaka leo. Madhara yapi? Ndo haya. Wewe mtu anakuambia hata nikishuka daraja mimi niko razi. Wewe umeona wapi wewe?
Wana misimamo mikali.
Wanasema hivi, sisi tuko razi tushushwe hata daraja. Wameenda mbali zaidi wanasema sisi hatuwezi kunyang'anywa hata pointi.
Moja.
Sasa unajiuliza hao watu wanajiamini nini? Kwa hiyo timu ya design hiyo ni kuepuka nayo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa kama Yanga. Sisi ni timu ambayo ni ya mpira, imeletwa kwa ajili ya mpira, ni timu ambayo inajielewa. Sisi tutafuata kama mamlaka inavyotaka kwa sababu Simba ni wastaarabu. Yanga wao siku zote ni watu wa utata. Mpaka wazee wameitisha. Wakaandika na magari hatuchezi ng'oo. Tushasema sisi hatuchezi. Hii Yanga hii haiguswi. Hii Yanga ndio kila kitu. Sasa sisi tuko kufuata Yanga. Ndio maana sisi tulipata tunzo ya mashabiki bora kwamba sisi ni wastaarabu. Yanga propaganda. Sasa ushangae hata mambo ya kunywa supu, si Yanga ndio na mambo ya ajabu. Umewahi kuona wapi klabu yote duniani inakunywa supu? Si Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga ni timu ya propaganda tofauti na Simba. Sisi ni watu wa mpira, kwa hiyo hatuwezi kufuata. Hata ukiangalia nembo yao pale ina sehemu ya ngumi. Umeona bwana? Kuna sehemu ya dash dash ya kubishana. Haya, kuna sehemu pale sijui ya mieleka. Kwa hiyo wao wana mambo ya ajabu ajabu. Sisi timu yetu ni ya mpira tu. Ndio maana mambo hayo sisi hatuna.
Mchungaji, kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Kagera, unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Mchezo uliopita mlishinda kwa ushindi mkubwa magoli 5 si haba. Kagera tayari washashuka daraja. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa kuelekea katika mchezo wenu wa dabi?
Mechi ya kesho itakuwa ni mechi, mimi kwa ujumla najua kwamba ni mechi ya upande mmoja. Kwa sababu ile tayari ashashuka. Hata tukisema tumpe favor kushinda kesho hataenda kokote. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kesho ni sehemu ya upande mmoja tu. Kesho akina Ahoua sasa ndio sehemu ya kuongezea magoli. Si umeelewa mpaka hapo? Kesho pasi zote za kumpa Ahoua. Ikiwezekana kesho tupate goli 5, goli 10. Na 10 zinawezekana. Jana juzi tulipata 5. Kesho unaweza kupata goli 10, goli 7. Umeona maana watu waondoke na hat-trick. Ili tarehe 25 sasa au aondoke na hat-trick nyingine. Hiyo ambayo tunakutana na Yanga. Na nikupe siri kama hujajua. Simba ikiingia uwanjani bila majigambo, Simba inachukua siku zote inashindaga. Lakini Simba ukiona, jamani, tarehe 25, watu wanajipanga na nini? Simba inakuwa ngumu sana kumfunga Yanga.
Tafiti ya wapi hiyo mchungaji?
Sisi kwa kuifuatilia Simba kwa miaka ambayo nimeweza kuijua. Kwa sababu mimi Simba nimeweza kuifuatilia kuanzia mwaka 80. Kwa hiyo nina uzoefu.
Kwamba Simba hii ikiwa kimya kama hivi ulivyoona ni kimya cha kishindo. Na ukiona Yanga inajitapa sana, Yanga ishindi.
Kwa hiyo kwa kuelekea katika dabi yenu, mnyama Simba anaondoka na ubingwa msimu huu.
Kesho kutwa kombe liko, alafu kuna watu wamekata tamaa mpaka watu wa Simba. Ila mimi nilivyoona Simba bingwa. Tunamfunga Yanga na ubingwa tunabeba. Sasa ndio ugumu unapokuja watu kuelewa kwamba mchungaji anasemeje? Kimya kina kishindo. Ndio maana Yanga anatuchokonoa, semeni semeni, sasa tusemi. Semeni semeni, mwambia haya semeni semeni, mpaka sasa hivi hawajui kwamba dabi ipo. Inakuwa ngumu. Ni dabi hii itakuja ni ya design yake. Ni dabi ambayo hata mtu wa mkoani hata thubutu kuja. Kwa sababu gani? Anahisi nikikata tiketi nikachukua nauli yangu afu mechi isipochezwa. Kwa hiyo ni mechi hata wakisema kwamba jamani dabi ipo watu hawataamini. Ni dabi ambayo tutaingia sisi watu wa Dar es Salaam tu hapa hapa. Kwa ujumla.
Ni dabi ya watu wa Dar.
Bas na si timing nayo ni timing. Mpaka uone basi nimeingia ndo ukate tiketi. Basi kama haijaingia usikate tiketi. Ukata tiketi full unaingia uwanjani watu hawaji. Kwa hiyo mpaka uone basi limeingia na ndo ukate tiketi.
Uone basi la mnyama ama basi gani?
Basi la uhakika kabisa la ukiona mnyama ameingia ujue mechi inachezwa. Yanga sasa wanaruka ukuta, unaweza kuona kwenye basi wakaruka ukuta wakaingia. Kwa sababu hata kesho kutwa Yanga mlango mkubwa aingie ujue. Hiyo ni Yanga washaapa kwamba mlango mkubwa sasa tuingiaje.
Katika mchungaji, katika mchezo wa juzi ambapo mnyama Simba alipocheza na Ken Gold, baada ya dakika 90 kutamatika, tuliweza kumsikia Obrey Chirwa akisema namna ambavyo Simba ilivyocheza haikucheza vizuri licha ya kushinda magoli 5. Kuelekea katika mchezo wa dabi, mkicheza vile basi mtakufa mapema tu.
Yule naye ana stress yule. Simba na Yanga wanacheza vizuri wakikutana. Simba na Yanga ukamiana tu. Bu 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 bu, ikipata mmoja goli basi maisha maisha. Simba na Yanga hawajawahi kucheza vizuri. Simba na Yanga wanachofanya wao ni kumtime mwenzake. Anamtime mwenzako, akipata ushindi maisha yanaenda. Lakini nikisema tucheze vizuri, tutacheza kwanza tunacheza na Barcelona sisi. Hawa tunacheza na National hapo. Hamna cha kucheza vizuri. Simba na Yanga wao ndio mpira wao. Tena siku hiyo unaweza kukuta mpira kwa mbovu zaidi. Yule hajui dabi. Ule ni nini? Hajui dabi. Kwanza sio hajui. Hajui.
Ukiwasikia wachambuzi wengi hivi sasa kuelekea katika mchezo wenu wa dabi, wanaipatia nafasi kubwa sana Young Africans kutetea ubingwa wao na kuwafunga tena katika mchezo wa dabi. Unahisi nini kinawakwamisha ndani ya miaka hivi karibuni mnyama Simba kufanya vizuri mbele ya Young Africans?
Kilicho kuna kwamisha ni quality ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa na quality ambayo sasa tuna quality yenyewe.
Mpaka hivi sasa
Tumefika finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo tumejielewa tu.
wanasema Simba tangu alipotoka katika hatua ya finali amekata moto.
Sio mechi moja ambayo tulifungwa. Maana yake ni kwamba hivi sisi tokea tutoke kwenye kombe la shirikisho timu yetu ni imara. Tena tumekutana na timu vigongo zote. Kwa hiyo kukutana na Yanga Afrika ni kitu chepesi. Baya zaidi tumekutana na Yanga Afrika ambayo sasa hivi ina sehemu nyingi sana unaweza ukapata upenyo wa kuweza kupata magoli. Mfano kama Diarra sio yule tena. Ukiagiza imo, umeona bana. Mabeki wa pembeni. Mona Lisa alivyokuwepo Yanga ndio ilikuwa vizuri Joyce yule. Tokaje huyu Tolu na yule mwenye kitambi ni beki ya kawaida sana. Kwa hiyo wale wakutana na kina Mpanzu shughuli wanayo na Kibneni sio kamka vizuri. Siku itakuwa raha. Mimi naona mimi nawasikiaga Yanga na nasema mziki wa Yanga wa Simba jinsi ulivyo kukutana nao siku ya Jumatano Yanga wajipange kweli kweli. Kwa hali hii Yanga wanaweza wakaibika. Ila mimi kinachoniuma kuna watu wa Simba wamekata tamaa kuhusu mechi ya Jumatano. Kuna watu wamekatishwa na ile tarehe 15.
Tamaa.
Umeelewa?
Ndio.
Ile mimi nawarudisha kwamba Simba ni timu ya mpira. Kama Simba ni timu ya mpira, lazima tucheze mpira sisi. Tukisema tucheze mpira, tutakuwa kama wao. Haiwezekani wao ujinga wao sisi tuufuate, haiwezekani. Sisi tutacheza mpira lakini bado uko tumekosewa. Tunajua tarehe 15 tulistahili tuchukue tucheze dabi. Dabi haikuchezwa na watu wameona na dunia imeona na kila mtu anajua. Lakini sisi tumeamua kwenda kupeleka timu. Huo sasa ndio ungwana, hiyo ndio akili. Lakini kususa tena inaonekana naona matatizo. Yaani tuungane. Yaani mwenzako akiwa chizi naona kwa chizi. Hapana, mmoja lazima kidogo ana nafuu. Sisi tuna nafuu, yeye ana matatizo zaidi. Kwa hiyo si lazima tarehe 25 tupeleke timu tucheze. Na mtu anayesema kama anataka kupeleka timu tarehe 25, muulize yeye anatakaje, anataka ligi isiishe. Kwa sababu usipeleka timu tena, timu itacheza mwaka gani sasa? Muda umeshaisha. Nakumbuka kalenda mbele zimebana.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao hautaki mchezo tarehe 25? Kuna baadhi yao mashabiki maarufu kabisa tumeweza kuwaona video zao akisema wanaenda kumaliza mchezo na Kagera, hawachezi tena.
Hata mimi nikwambie kweli. Mimi mwenyewe roho inaniuma. Si umeelewa? Kitendo cha tarehe 15 kutocheza mechi na bila sababu za msingi kupewa. Sio kwamba mimi naropoka tu. Mimi nimeangalia madhara ya kutocheza Jumatano. Sisi tarehe 15 ilikuwa ni haki ya msingi na tuhoji kwa nini dabi yetu imeahirishwa na tuambiwe sababu ni nini.
Lakini kwa sababu tarehe nyingine imepangwa, ile tarehe 15 tuachana nayo, si tucheze. Tukianza kuhoji hivi ligi haitaisha. Kumbuka tarehe nyingine tukipangwa Yanga naye atasema hivyo hivyo. Kwa hiyo mtakuwa kama watoto sasa, itakuwa dabi ya ngapi? Kwa hiyo sisi tukubaliane kesho kutwa tu tucheze.